Wote,
Tunakupa.
Utukufu wote Baba.
Tunakupa.
Ai, Baba, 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 Baba.
Tunakupa.
Aye, utukufu wote.
Tunakupa.
Baba,
utukufu wote Baba, tunakupa.
Umekuwa mwema kwetu, tushindwe tuseme nini Baba?
E Baba, e Baba.
Ona utukufu wako umetupa leo, ewe Baba, Baba, Baba.
E Baba, e Baba.
Ona vile umetuvukisha vukisha milango mingi Baba, Baba.
E Baba, E Baba.
Ai Baba. Ona vile umetutegulia mitego mingi Baba, Baba, Baba.
E Baba, E Baba.
Baba. Utukufu wote.
Tunakupa.
Utukufu wote Baba.
Tunakupa.
Utukufu wote, wote, wote.
Tunakupa.
Utukufu wote, wote Bwana.
Wote Baba.
Utukufu wote Baba. Utukufu wote, wote, wote.
Tunakupa.
Le, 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 le.
Baba, tunakupa.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba ni
kushukuru.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina
Baba nina kushukuru. Tena kwangu ni Baba nina kushukuru.
Unaweza mwimbia kwa vitendo, mwambie
umefanya lile, umenipa jina Baba nina kushukuru.
Ulioyatenda kwangu ni mingi, shuhuda zangu hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina
kushukuru.
Baba, Baba nina
kushukuru.
Tuimbe leo
Baba nina kushukuru.
Leo Baba
Baba nina kushukuru.
Tunaimba leo Ai.
Baba nina kushukuru.
Tunakushukuru Bwana,
Kushukuru.
Tunakushukuru
Baba nina kushukuru.
Kushukuru. Oh Baba nina kushukuru.
Baba nina Kushukuru.
Eh, Baba nina kushukuru.
Baba nina Kushukuru.
Oh Baba nina
Baba nina Kushukuru.
kushukuru. Eh, Yahweh nina
Yahweh nina Kushukuru.
kushukuru. Oh Baba nina
Baba nina kushukuru.
Eh, Aya, tucheze, tucheze, tucheze. Ay, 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 ay. We give you all the glory, Jesus. For you alone you are worthy of our praises. For you alone you are worthy of our worship. For you alone you are good and your mercy endures forever. Asante Yesu. Oh Baba nina kushukuru.
Baba nina Kushukuru.
Eh, Baba nina
Baba nina
Oh.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, wenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya majima. E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani aliye kama Mungu wetu? Utukufu katika utakatifu,
Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
mwenye kuogopwa katika sifa, oh, aliyevuma oh, bahari, wakafanya nini? Risasi, Sema e Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani aliye kama Mungu wetu? Oh, utukufu katika utakatifu,
Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
mwenye kuogopwa katika sifa, oh, uliyevuma, oh, bahari, sema wakafanya nini? Risasi, Uinuliwe Yesu, Yesu, wewe ni mwema, uinuliwe Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, sema urukiwe Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, oh, urukiwe Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, oh, urukiwe yeah.
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, urukiwe Yesu, wewe mwema, urukiwe Yesu, wewe mwema, urukiwe Yesu, wewe mwema.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, oh, ruka ruka ruka.
Hey.
Ay, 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 ay. Sikuoni bado haujarukia Mungu. Come on, jump. Jump, jump. Jump, jump. Ay, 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 ay. Jump, jump. Jump, jump. Hey. Uinuliwe Yesu. Wewe wema uinuliwe.
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema.
Yesu. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Uinuliwe Yesu. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. For you are good and your mercy is forever.
Hallelujah.
Hey. For you are good and your goodness is forever.
Hallelujah.
Oh, for you are good, your kindness is forever.
Hallelujah.
Oh, for you are good and your goodness is forever.
Hallelujah.
Ah, Jehovah,
You are the Most High.
Jehovah,
You are the Most High God.
hey, Jehovah,
You are the Most High.
hey, Jehovah,
You are the Most High God.
Jehovah, you are the Most High God.
You are the Most High.
Oh, Jehovah,
You are the Most High God.
hey, Jehovah,
You are the Most High.
oh, Jehovah,
You are the Most High God.
hey, Jehovah,
You are the Most High.
Jehovah,
You are the Most High God.
oh, Jehovah,
You are the Most High.
hey, Jehovah.
You are the Most High God.
Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo arĩa wĩyũmbĩire.
Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire.
Ĩ Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo arĩa wĩyũmbĩire.
Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire.
Oiye ngwanĩrĩra.
Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai.
Ĩ
Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga.
Ũtũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga.
Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga.
Oiye kwanĩrĩra.
Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai.
Ĩni kwanĩrĩra. Hai.
Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai.
Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene.
Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene.
O marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene.
Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene.
Ĩkwanĩrĩra.
Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai.
O kwanĩrĩra.
Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai.
Ah, rukia Yesu. Rukia Yesu. Anastahili sifa. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Oh, nĩguo ndĩinaga. Hallelujah.
Ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga.
Eh, nowe tu. Oh, nĩguo ndĩinaga.
Ũũ nĩguo ndĩinaga.
Oh, hallelujah.
Ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga.
Eh, nowe uga oh, nĩguo ngĩinaga.
Ũũ nĩguo ndĩinaga.
Eh, hallelujah.
Ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga.
Eh, oh, hallelujah. Celebrate Jesus.
Why don't you lift those hands up and celebrate the Lord? Somebody celebrate the Lord. Celebrate Jesus. Celebrate the Lord. Yes. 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 Woo! Woo! Yes. Hallelujah.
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 Yeah.
Hallelujah.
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 Can you give your neighbor a high five in the presence of the Lord?
Hallelujah.
Tell him better is the end of the matter than the beginning.
Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo.
Look at your neighbor. Tell him it is better you are here.
Angalia jirani yako, mwambie ni vyema uko hapa.
It is better you are at the feet of Jesus.
Mwambie ni vyema uko miguuni pa Yesu.
Because God wants to change something in your life.
Kwa maana Mungu anafanya jambo maishani mwako.
Before I welcome Bishop,
Kabla nimuite askofu,
I want us to make a joyful noise for 1 minute.
nataka tuweke kelele takatifu kwa dakika moja.
Because something is happening in Githurai.
Maana kuna jambo linalofanyika Githurai.
There are destinies that God is changing
Kuna hatima ambazo Mungu anabadilisha kupitia mkutano huu.
through this meeting. I want you to lift up your hands.
Nataka uinue mikono yako.
We are not hiding in what we are doing, but we are worshiping our Maker in broad daylight because we know what he has done for us.
Hatuharakishi kile tunachokifanya, lakini tunamwabudu Mungu kwa maana tunajua kile ambacho ametufanyia.
Lift up those hands.
Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako.
Lift up those hands. Lift up those hands. Now lift a shout of joy.
Sauti
Lift a shout of joy.
Hallelujah.
Lift a shout of joy.
Hallelujah.
Hallelujah. Make a noise to the Lord.
Thank you, Jesus.
We love you, Lord.
Bwana, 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 haleluya Bwana.
Bwana, Bwana, haleluya Bwana. Mbele zako Bwana Mwokozi. Mbele zake Bwana Mwokozi. Bwana, oh Bwana, Bwana, haleluya Bwana. Oh Bwana, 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 haleluya Bwana. Bwana, oh Bwana, Bwana, haleluya Bwana.
Praise the Lord.
Oh, hallelujah, Bwana. Waki
Bwana, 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 haleluya Bwana. Bwana, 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 haleluya Bwana.
Oh Bwana,
Bwana,
hallelujah.
Bwana, haleluya Bwana.
Kama uko pale na unataka kupea Yesu maisha yako, kuna nafasi ya kurejeshwa. Labda kwa sababu moja ulimwacha Yesu, kuna neema ya ukombozi. Kuja, kuja, kuja kama yule mwana asiyeogopa alikuja akikimbia kwa ajili ya ukombozi. Kama uko pale na unataka kuokoka, kuna neema mahali hapa. Kama uko pale unataka urejesho, kuna neema mahali hapa. Kuja, tunakupa dakika moja, hatutaki kukuacha nyuma.
Bwana, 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 haleluya Bwana. Bwana, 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 haleluya Bwana.
Kama nilivyosema awali, hatuna wakati. Ningependa tuweze kuchukua kuketi chini. Nitamuita Emmanuel. Nampatia tu dakika kidogo,
Because I know next year
Kwa maana najua mwaka ujao
Emmanuel will be here in full swing
Emmanuel atakuwa mahali hapa
and a lot of them in uniform.
na wakiwa wengi wakiwa katika uniform.
The remnant will come.
Wale ambao ni mabaki watakuja.
We have our remnant.
Tuko na mabaki.
So let him come and tell us about him.
Wacha aje ila tuambie dakika kidogo.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Yeah, my name is Emmanuel
Kwa majina naitwa Emmanuel Gitau
and I'm very, very happy to be here.
na nina furaha sana kuwa mahali hapa.
In fact, I have never thought that I would be in such a place.
Kwanza sijaifikiria naweza kuwa mahali kama hapa.
It's by the grace of God that I'm here.
Ni kwa neema ya Mungu niko hapa.
And I thank God because of my friend, Joy,
Nashukuru Mungu kwa ajili ya rafiki yangu Joy na mke wake, John na mke wake.
We met in Eldoret
Tulipatana pale Eldoret
when I was doing the Lord's work,
nilipokuwa nafanyia Mungu kazi.
because I happened to be one of the recovering addicts in drugs and alcohol.
Kwa maana mimi ni mmoja wa wale ambao wametoka katika uraibu wa pombe na dawa za kulevya.
It was introduced to me when I was 13 years old,
Niliweza kuingia mahali pale nikiwa na miaka 13.
and I have gone through a lot in my life
Na nimepitia mengi sana katika maisha yangu.
because this December I'll be 40,
Kwa maana Disemba hii inayokuja nitakuwa na miaka 40.
and I would have spent half of my life drunk.
Na ningemaliza ukurasa au nusu ya maisha yangu nikiwa mlevi.
Because I was spent in alcoholism and drugs for 19 and a half years.
Kwa maana nilikaa pale kwa ulevi kwa miaka 19.
And I am a graduate of the Kenyatta University and I
Na mimi nimesoma pale Kenyatta University, mimi nimehitimu.
Is a first class honor. That was in 2010.
Na pale katika mwaka wa 2010.
And then I joined the police.
Na sasa nikajoin police, nikajiunga na kikosi cha wanajeshi.
But the main reason as to why I did join is that I could not work anywhere else.
Lakini sababu niliyojiunga ni kwa sababu singefanya kazi popote.
But my dad thought that I would get discipline in the police.
Lakini babangu akafikiri nitapata nidhamu nikiwa pale kwa kikosi.
But I could not get it there.
Lakini pale sikupata nidhamu.
Until in the year 2020,
Hadi wakati wa mwaka wa 2020 nilipokuwa mraibu zaidi.
I was taken to a rehabilitation center.
Nikapelekwa katika rehab maisha yangu.
So right now I'm living with a lot of pain.
Sasa naishi na uchungu sana.
Even when you are seeing me dancing there,
Hata mkiona nikicheza pale niko na uchungu.
Yes, I feel a lot of pain in my leg. I have to put two trousers and so many other things.
Nahisi uchungu kwa mguu wangu, lazima nivae trouser mrefu na mambo mengine.
So as for those of ones of you who think that you cannot make it out of addiction,
Kwa wale ambao wako hapa na unahisi kuwa huwezi toka kwenye uraibu,
just know that the Lord is able.
jua ya kwamba Mungu anaweza.
And currently, I have a group of police officers,
Na mimi niko na kikundi cha wanajeshi
and we are calling ourselves the Police of Change.
na tunajiita waaskari wa mabadiliko.
And that is what the Lord is doing through me. I am also distributing the Bibles for the Christian Police Association.
Hayo ndiyo Mungu anayetenda, na sasa ninapeana Biblia katika kikundi kile.
And we believe that through your prayers and the support of the church,
Na tuna imani kuwa kupitia maombi yenu na tukisaidiwa na kanisa
we will be able to overcome what is
tutaweza kushinda hayo yote na kila ambacho kinapamba nchi yetu.
in our nation. My message to you
Ujumbe wangu kwenu
is that we are approaching the elections.
ni kwamba tunakaribia wakati wa uchaguzi.
We should pray a lot for our country
Tunafaa tuombee taifa letu sana,
because for sure we are in trouble.
kwa maana tuko taabani sana.
When we see what is happening,
Tukiona yale yanayofanyika,
we are getting a lot of worry.
tunakuwa na hofu sana.
The way people are taking drugs,
Watu wanavyochukua madawa za kulevya,
the way we have fake religion,
jinsi tuna madini ambayo ni potovu
and so much is happening.
na mengi sana yanafanyika.
So I wish that you would set a day
Kwa hivyo natamani kuwa tukuwe na siku ili tutaweza kuombea wanajeshi.
for us to
Amen.
Just stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
We are not doing this and pray tomorrow.
Hatutaweka hii na kuombea kesho.
I'm calling Sister Lilian, Pastor Lilian.
Ninamuita Pastor Lilian.
I know we have been in this for some time praying for the police.
Najua tumefanya haya kwa muda tukiombea wanajeshi kabla nimtoke.
Before I left, I know this is a ministry that is in us.
Najua hii ni huduma ambayo iko ndani yetu.
Pray for Emmanuel and the police.
Tafadhali ombea Emmanuel na wanajeshi wengine
The group that is leading.
na kikundi ambacho anakiongoza.
Just stretch forth your hand.
Let's believe and pray. Our Heavenly Father, in the name of Jesus, we thank you because of Emmanuel. Thank you for rescuing his life and the many others that you are rescuing, oh God. It is our cry that many more are coming out. In the name of Jesus Christ. Thank you for this soul. Thank you because of what he is doing in the force. Thank you for this group of police of change. We commend them to you, Jehovah God. You are going to use them to bring change to many lives in the name of Jesus. Thank you because of the blood of Jesus that is able to penetrate in any hardship and get out the captives. Thank you because of the captivity that is broken from this life and many others. We are calling them out, oh God, from every corner of this nation. We are calling them out, oh Lord, from our police force and every man in uniform. We call them forth, oh God. Save them, Jesus. They bear the witness of Jesus in the end times, because they bore the witness when he died on the cross. And we declare today in Jesus' name that your hand of rescue will be upon every one of them. We remember our nation, our Father. We cannot be ignorant of the devices of the wicked. We know the enemy has tried much to destroy our nation, but we are grateful that we are a nation under God. And we declare to you, Kenya, you will not be destroyed.
Oh yes, in the name of Jesus.
We decree to you, Kenya, you will become a place of peace for many.
Yes. In the name of Jesus.
In the name of Jesus, as we applaud our elections, oh God, we pray that our Father, you are causing our young men and women to realize the saving grace of Jesus.
Yes.
They will not be used for long. During these times of politics, none of them will be used of the enemy to destroy their own lives and their own nation.
In the name of Jesus.
Holy God, we thank you. We bless you, Father. We exalt your name, Lord. You are great. You are glorious. You are great, oh God. And you are doing this work of redemption even to the uttermost parts of this nation. We bless Emmanuel. We bless the work of his hands. And we pray that even as he continues to rescue many, you will use him and his force.
In the name of Jesus.
You will use him and the group, oh God, even as they are distributing the Bibles.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Let this word reach out to the hearts of many.
In the name of Jesus. Yes, Lord.
And all glory, honor, and praises will be to you, our God. We give you thanks and we bless you. In Jesus' mighty name we pray.
Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jesus.
Sister Gloria,
Dada yangu Gloria,
just give you 3 minutes
Kupatia dakika 3.
Thank you so much, ma'am. Praise the Lord. I'm so grateful, ma'am, for this opportunity.
Ninaheshimika sana mam kwa nafasi hii.
And I'm so grateful also for my leader in Virtuous Women.
Na ninaheshimika sana kwa kiongozi wangu wa Virtuous Women.
She's the reason I'm here.
Yeye ndiye sababu mbona niko hapa.
I'm so excited. Yeah, I'm just here to speak about something that I do with the young people.
Niko hapa kunena kuhusu kitu ninachokifanya kwa ajili ya vijana.
I'm an author and I minister the gospel.
Mimi ni mhudumu wa nyimbo za Injili na mwandishi pia.
I've done a book here on worship.
Nimeandika kitabu hapa cha worship, cha kuabudu.
Majorly, I want to speak on this Singles for Purity movement. Can you just please finish? It's called Singles for Purity Movement. Inakabiliana na watoto wachanga, teenagers and youth. What we are trying to do is to stop them from going to the rehabs and the police. Amen. Tunaweza punguza hizo gharama za rehabilitation, za kwenda police, because the world is discipling our children. Internet is discipling our children. But the Lord gave me this call. It's called Singles for Purity Movement. It's a movement for all the singles, the 40 and below. I do programs every school holidays. We go to schools, we go to slums, and everywhere we can go. Ukifungua mlango tunakuja, and we are majoring on sexual purity. Manake mnajua hii ndio kitu imeharibu watoto wetu sana. Hii media, hizi mitandao ina disciple watoto wetu vibaya, and so we have to arise and talk to our children. And then I also engage the parents, because hatuwezi shinda hizi vita just doing it with the children. We engage also parents on prayer and work. Amen. Basically, we are taking the children back sexuality the Bible way. It is important for our children to know you can enjoy this life without really engaging into promiscuity. Amen. Kwa hivyo, and I'm so surprised, like youth, this is even kids even at 5 years old, mtoto ashakuwa exposed kwa pornography, masturbation and all that. So these gadgets, some of the parents, they feel our children are so safe. Wangu watokangi nje, ako tu ndani ya nyumba. As long as they have access to these things, there's a lot going on with them. So you can reach out to us. I'm Gloria. I'll be seated there. If you need more details, utazipata. The Lord bless you. Thank you so much.
I don't know whether we will be starting this conference on 7.
Sijui kama tutakuwa tunaanza mkutano huu tarehe 7.
Do you see how the time is short?
Mnaona venye muda ni kidogo sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now I'm just going to bring our bishop
Sasa naenda kumleta askofu wangu
so that he minister to us.
ili aweze kutuhudumia, na tumenyenyekea sana.
And we are so grateful. And after this,
Na baada ya hayo yote ataombea mataifa and he will pray for us.
he will pray for the nation na atatuombea. And now, with a lot of
Na sasa, with a lot of humility, I bring askofu wangu, the one who prays for me, even when I am far away, he prays for me.
namleta my bishop anayeniombea hata nikiwa mbali, ananiombea. Yeye sana.
Na
Hata kwa maana najua mimi zake saa ingine,
even though he is busy sometimes,
na I'm also very busy pia.
na pia mimi niko busy, kitu moja nachojua, there is someone who is praying for me, so I don't fear.
One thing I know, kuna mtu ananiombea, na kwa hivyo siogopi. I trust that he prays for me.
Ninaamini kuwa ananiombea.
Akinitafuta akinikosa,
When he looks for me and he can't find me,
anawacha maombi kwa simu yangu.
he leaves prayers in my phone.
Nafungulia naisikiza.
I open, I listen.
And that is why I am so courageous.
That's why niko na ujasiri, kwa maana kuna mtu anayeniombea.
Because there is somebody who prays for me. So welcome, my bishop.
Karibu sana askofu wangu.
Stand on your feet. Can you clap your hands very well?
Piga mikono yako vyema.
Amen, amen, and amen, and amen. Pata kiketi katika jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus,
Pata kiketi katika jina la Yesu.
you can sit in the name of Jesus.
Amen.
I'm consumed.
Glory be to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Kwa majina yangu naitwa Askofu Njoroge.
Is Bishop Njoroge.
Nampenda huyu Yesu
I love this Jesus.
Ananifurahisha,
He makes me very happy.
ameniokoa, amenitendea mema.
He has saved me and he has done me good.
Namshukuru huyu Mungu.
I am grateful to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jambo la pili,
The second thing,
namheshimu mtumishi wa Mungu Bishop Gladys
I honor the servant of God, Bishop Gladys,
kwa sababu ya kusikia sauti.
because of hearing the voice.
Sauti hiyo ulisikia
That voice that you heard,
ndiyo imetuleta hapa, na ulisikia kwa Mungu
it is the one that has brought us here. And you heard it from God,
ili ya kwamba tuje.
so that we may come.
Mungu akubariki sana na akutendee vyema.
May God bless you so much. And may He do you good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Nashukuru kwa ajili ya watoto wa Bishop
I want to thank God for the children of Bishop
Esther na wengine wawili,
Esther and the rest.
na hakika ni watoto wazuri.
They are good children.
Mungu awabariki pia.
May the Lord bless them too.
Nashukuru kwa ajili ya watumishi wa Mungu waliye mahali hapa.
I am grateful for the servants of God that are here.
Wakati nitahubiri wakiwa hapa,
And when I'll be preaching, they are here.
hakika injili itaenda vizuri.
And the gospel is going on well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Nashukuru kwa ajili ya wewe umekuja ibada ya leo.
I am grateful for you being in this service today.
Mungu akubariki zaidi.
May the Lord bless you much.
Hata polisi aliyekuwa mahali hapa,
Even the police who has been here,
Mungu amponye paka mguu ule
may the Lord heal you even that leg and help you
na akusaidie na akufungue zaidi, kwa sababu baba yake alidhani akiingia kwa kikosi
and continue to loose you. Because the father thought when he joins the police force, he will be able to change.
atachange, lakini Yesu ndiye hubadilisha.
But it is only Jesus who changes.
Glory be to Jesus.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe na apewe sifa.
Hallelujah.
Niko na watumishi wa Mungu, tuko na wao, watumishi wa Faith Manifestation Church
We have the servants of God who has come with Bishop,
ambayo wamekuja siku ya leo, tuko na wao.
and they have come to be with us.
Hebu kujeni msalimiane. We have pastor of Faith Manifestation Church, pastors, reverend pastors,
Makasisi wote, wachungaji, those who have come with Bishop.
wale tumekuja na wao. Wacha ni wataje kwa sababu wengine hawajijui.
Some don't know themselves.
We have Reverend Catherine, tumpigie makofi.
Reverend Catherine,
Ni wa Bishop Disho, tumpigie makofi.
the wife of Bishop Ndisho.
We have James, tumpigie makofi.
Tuko na James, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Na tuko na watumishi tumekuja na kutoka Karatina.
And
Hebu asimame wa Karatina.
those who have come from Karatina, Amina.
Amen. We have Mary. Amen. Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Sitaki tukawie kwa sababu injili inaendelea.
We don't want to continue much because the gospel is continuing.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Bishop, hii inaonekana kama ni kuanza tumeanza.
Bishop, is like we are just beginning the meeting.
Yes, inaonekana ni kuanza za tunaanza.
It's like we are just beginning.
Glory be to Jesus.
Praise the name of the Lord.
Sasa wewe pokea.
Just receive.
Amen in Jesus name.
Amina kwa jina la Yesu.
Nimepokea salamu, nataka mpokee salamu ya mke wangu Reverend Naomi.
Receive greetings from Reverend Naomi, his wife.
Amesema nimsalimie, pokeeni salamu hizo katika jina la Yesu.
She has sent those greetings, receive them.
Na nisalimie Bishop.
And I greet Bishop.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Ngeithio gututwarane wega na Ngai.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Nataka kuongea kuhusu kutembea na roho tofauti na wale wengine.
I want to talk about walking with a different spirit from the rest.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Unapotembea
As you walk
na roho tofauti,
with a different spirit, your life will change.
maisha yako itabadilika. Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Huu mkutano ambaye tumeitwa hapa, Tukitoka hapa, tutatoka hapa na roho tofauti.
This meeting that we have been called Here, as we come out of here, we will get out with a different spirit.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Unapotembea na roho tofauti,
As you walk with a different spirit, utukufu kwa Yesu, your life,
glory be to Jesus, maisha yako kuna vitu utafanya isiyo ya kawaida, kwa maana utaongea tofauti na wale wengine.
there are things that you are going to do that will not be normal things, because you'll talk differently from the other people.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Utatembea kitofauti,
You will walk differently.
utaongea kitofauti, utaishi kitofauti, utatembea kitofauti.
You will talk differently. You will live differently. You will walk differently.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Pokea roho tofauti.
Receive that different spirit.
Noah alijenga safina
Noah built an ark
kwa sababu ya roho tofauti.
because he had a different spirit.
Huyu alikuwa mwanaume mmoja
He was just one man
alijenga safina peke yake,
and he made the ark alone
kwa maana alikuwa na roho tofauti
because he had a different spirit from the rest.
na wale wengine. Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
David alishinda vita
David won the battle
kwa sababu alikuwa na roho tofauti,
because he had a different spirit.
kwa sababu aliuliza,
He asked,
mtu akipiga yule mtu
if a man is going to beat this Philistine, what will be given to him?
atapewa nini? Kikosi ile ingine
The whole army,
hawakuwa na roho tofauti,
they didn't have a different spirit.
lakini David aliuliza,
But David asked,
nikipiga yule mtu
if I fight this giant, what will be given to me?
nitapewa nini? Glory be to Jesus. Ndugu zake wakauliza,
Tukufu kwa Yesu. His brothers asked,
wewe unaleta nini kwa vita?
what have you come to do in the battle?
Wewe unaweza kweli?
Can you be able to fight?
Alikuwa na roho tofauti.
He had a different spirit.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Sasa tutapokea roho tofauti.
Now, we are going to receive a different spirit.
Tukitoka hapa tutatoka watu different
As we get out of this place, we will get out to being different.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yesu alikuja dunia hii,
When Jesus came to this world, he came with a different spirit.
alikuja na roho tofauti. Are we together?
Tuko pamoja.
Na ndiposa aliokoa
And that is the reason why he saved.
kwa sababu alikuja na roho tofauti.
Because he came with a different spirit.
Amen.
Amina.
Ili ufaulu
For you to succeed,
unahitaji roho tofauti.
you need a different spirit.
Ili ushinde roho ya kwenu
For you to defeat the spirit that governs your family, you need a different spirit.
unahitaji roho tofauti. Ili ufike level
For you to go to levels, you need a different spirit.
unahitaji roho tofauti. Ili utoboe
For you to deliver,
lazima upate roho tofauti.
you must have a different spirit.
Glory be to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Mtumishi wa Mungu James, utanisomea hii maandiko na wengine wasome hapa.
You will read for us and the rest will read on their own Bibles.
Amen.
Amen.
Numbers 14 verse 20.
Hesabu 19:20.
Numbers 14 verse 20.
Amen.
Hesabu 19:20.
Ninajua leo tutatoka hapa na roho tofauti.
I know we are going to come out of this place with a different spirit.
Are we together?
Amen.
Tuko pamoja.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Ikiwa hamukushinda leo utashinda.
If you had never won, today you are going to win.
Na ninaamini kuanzia sasa,
And I believe from now,
kabla tumalize conference hii,
before we finish this conference,
mimi Bishop Evan Njoroge,
I, Bishop John Njoroge,
I Bishop Evan Njoroge, nitatoka hapa na roho tofauti.
I, Bishop Evans Njoroge, I will come out of this place with a different spirit.
Hallelujah.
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 Amen.
Hallelujah.
Wewe jiite na wewe.
Aha.
Just call yourself. Tell yourself that. Call yourself by name and tell yourself that message.
Mutireira, mwirei, mwirei, uga.
Just speak to yourself. Speak to yourself.
Bishop, ukienda Tanzania
Bishop, as you go back to Tanzania, you will go back with a different
utarudi na roho tofauti.
Hallelujah.
spirit.
Yes.
Ndiyo.
Numbers chapter number 14
Numbers
Hesabu 14
verses number 20. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa, lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii mzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na hayo wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakunisikiza sauti yangu.
20.
Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Lakini mtumishi wangu Kalebu,
Underline that.
Piga mstari kwa hilo.
lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake,
Underline that.
Piga mstari pia kwa hilo neno.
naye ameniandama kwake wataimiliki.
Na ukisoma na Kimombo inasema namna gani?
Inasema, but my servant Caleb, because he had another spirit with him,
Another
Spirit.
spirit with him,
with him.
he has followed me fully. Him will I bring into the land wherein he went, and his seed shall possess it.
Glory be to Jesus.
Amen.
Utukufu kwa Yesu.
Hao wengine hawataona,
All the rest will not see.
lakini kuna mtu wangu
But there is one person that is mine.
anaitwa Caleb.
He is called Caleb.
Yeah.
Caleb alikuwa na roho ingine ndani yake.
Ndani yake.
Caleb had a different spirit in him.
Yes.
Ndio.
Na hiyo ndio ilimsaidia.
Aha.
And that is what helped him.
Glory be to Jesus.
Amen.
Utukufu kwa Yesu.
Hata angali unapitia majaribu ya aina gani,
Aha.
Even if you're going through what kind of temptations,
kuwa na roho ingine inaongea ndani yako.
Amen.
have another spirit speaking within you.
Hata angali unapitia anga gani,
Even though you are going through difficulties,
pata roho ingine ya Mungu inakusaidia ndani yako.
get a spirit of God helping you within you.
Hallelujah.
Hata Kalebu wakati alikuwa na wengine,
Even Caleb, when he was with the rest of the people,
hata mimi nitatomboa, nitapata roho ingine sasa katika jina la Yesu.
I'm going to make it. I will have another spirit today in the name of Jesus.
Na Biblia inasema ya kwamba
And the Bible says
kuna mwingine anaitwa Caleb.
there is another one
Aha.
called Caleb.
Huyu ndiye ataingia, kwa maana ndani yake,
This is the one that will enter, because in him,
Ah.
hey,
Yeye na uzao wake.
na ataingia yeye na uzao wake.
him and his descendants will enter.
Glory be to Jesus. Ili Ukristo wako ukamilike,
For your Christianity to be complete,
unahitaji sauti ingine inakuongelesha
you need a different voice that speaks to you.
ili ufike level ambayo Mungu.